Lazima uwe na ufahamu huu wa kiroho ya kwamba Yesu atapokuja mara ya mwisho, kama ulimkiri na haukumtii utaachwa. You can confess Jesus Christ by your mouth and you are against him in your actions. Hapo ndio watu watasema tulikuwa tunatoa unabii. Atasema ni kweli, unabii ulikuwa wa kwangu, lakini nyinyi mlikuwa sio watii, ondokeni kwangu. Ni kweli tulikuwa wachungaji, ni kweli kabisa, na mafuta mlipakwa kwa utaratibu mzuri, lakini shida kubwa tunayoiona kwenu, ukiri kwa midomo mlikuwa mnanikiri, lakini mlikuwa mnanipinga kwa matendo yenu. Na hii ndio tatizo la Wakristo wengi katika hii dunia sasa. We are sharp to confess Jesus and we are weak to obey Jesus. Confess him not through your mouth. Confess Jesus Christ through your actions. Actions of forgiveness, actions of love, actions of care, actions of humility, humbleness, obedience. Those are actions that can prove indeed you are confessing Jesus. Haimsumbui Yesu kumwambia Yesu nakupenda. Anasema mtu akinipenda atazishika amri zangu. So confess him that I love you Jesus by obeying his command.